BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Ule wakati wa kutafuta wakandarasi wa nje ambao wanakuja kutubabaisha hapa umekwisha. Kama Mheshimiwa Waziri unasema utalala hapa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa yuko hapa, mimi nilale wapi?
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa Masoud Ali Mohamed amevitaka vikosi vya SMZ vilivyopewa kazi ya kujenga masoko kufanya kazi hiyo kwa ufanisi na haraka ili lengo la serikali la kuweka mazingira mazuri ya wafanyabiashara dogo wadogo liweze kutimia. Akizungumza katika makabidhiano ya maeneo yaliyojengwa masoko ya Mwanakwerekwe, Jumbi na Chuini, Waziri Masoud alieleza umuhimu wa maamuzi ya serikali kukabidhi jukumu la ujenzi kwa vikosi hivyo ili kazi hiyo ifanyike kama operesheni nyingine za vikosi hivyo.
Na kimsingi Kanali atazungumza, kama nakumbuka wakati kamanda mkuu akiagiza alisema jambo hili lifanyike kwa utaratibu wa operation. Tukisema utaratibu wa operation maana yake hakuna usiku, hakuna mchana, na ingetakiwa iwe hivyo. Naamini tunaweza tufanye hivyo. Kwa hiyo na mimi sasa nichukue nafasi hii kumtaka Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mkurugenzi wa manispaa kwenye hili, na sisi kwetu iwe ni operation, kwa maana usiku na mchana tuwepo hapa kuona ujenzi vipi unaendelea. Soko linatakiwa kwa haraka, wananchi wameshakaa nje kwa muda. Changamoto hii hatukuitarajia, lakini naamini maumivu yote yataondoka ikiwa kazi hii itasimama kwa haraka.
Mapema mkuu wa mkoa Mjini Magharibi Idrisa Kitwana Mustafa amewaomba viongozi wa mkoa huo kutoa mashirikiano muda wote kwa vikosi vinavyojenga masoko hayo ili lengo la serikali kufanyika ujenzi huo kwa haraka liweze kukamilika.
Sasa kwa kuwa hivyo ndivyo na nyewe viongozi wetu mkaona kupanga ni kuchagua, hawa watatuchelewesha. Sisi hatuhitaji miradi ya miaka 10, tunahitaji miradi ya miezi 6, imezidi mwaka. Mheshimiwa, mkaona sasa bora tubadilishe mwelekeo. Tumekuja Jumbi na hapa napo patakuwa na soko, nalo litakuwa na ukubwa wake la watu wasiopungua 1000 na huko ambao watakuweko hapa. Tukisema hivyo maana yake linaweza likazidi zaidi ya hapa.
Wakuu wa vikosi vya SMZ vilivyopewa kazi ya ujenzi kwa masoko hayo wamesema wanaishukuru Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa kuaminiwa kufanya ujenzi wa masoko hayo, hivyo wameahidi kufanya kwa njia ya operesheni ili ujenzi huo uweze kukamilika kwa haraka.
Na mimi kama mkuu wa JKU, Mheshimiwa Waziri, na kuahidi na nawaahidi umma na nawaahidi wananchi kwa kazi hii kama alivyosema kamanda mkuu Mheshimiwa Rais kuwa ifanywe usiku na mchana. Kwa hiyo nakuahidi muda wote hapa tutakuwepo na tutafanya kazi hii kwa weledi na kwa umakini mkubwa, ili tukimaliza hapa iwe legacy, iwe legacy kwa JKU, iwe legacy kwa wananchi wa Zanzibar, kuwa wenyewe tunaweza. Kwa hiyo hilo Mheshimiwa, nakuhakikishia ule wakati wa kutafuta wakandarasi wa nje ambao wanakuja kutubabaisha hapa umekwisha. Kama Mheshimiwa Waziri unasema utalala hapa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa yuko hapa, mimi nilale wapi?
Kazi hii kutupa tena, najua ni imani yake kwetu kwa ziwe tulivyozifanya zile kazi nyingine. Na mimi niseme kwa niaba ya kikosi changu cha Zimamoto na Uokozi kwamba kazi hii tumeipokea, tumeiona na tumeipokea, na tunaahidi kwamba tutaweza kuitekeleza hii kazi katika viwango vile vile ambavyo vimetegemewa kufikiwa.
Hatua hiyo ya kukabidhiwa ujenzi wa masoko kwa vikosi vya SMZ imekuja kufuatia wawekezaji waliopewa kazi hiyo hapo awali kushindwa kuifanya kazi hiyo kwa muda uliopangwa.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.